Wa dunia ni sentensi ambayo kila itwapo leo imekuwa ikizungumziwa na mamilioni ya watu kutoka maeneo mbalimbali ulimwenguni kote. Wapo waliosema mwisho wa ulimwengu ni mwaka 2000, lakini cha kushangaza zaidi, ilipofika mwaka huo maisha yaliendelea mpaka leo hii. Vipo vitabu mbalimbali vyenye maandiko na machapisho yanayoelezea hatima hiyo kuu, lakini bashiri zao zote zimeonekana kugonga mesela. Hivi ni yupi hasa ataeleza dunia mwisho wake na ukaonekana dhahiri katika macho ya kila mmoja wetu? Hakika hii ni siri ya Mungu pekee na hakuna yeyote yule anayefahamu siku hiyo zaidi yake. Lakini ukiachana na kitabu cha Amosi 3:7 kinachodai kuwa Mungu hatafanya jambo lolote pasipo kuwafunulia siri watumishi wake hao manabii, kitabu cha Ufunuo 10:7 kinagongelea msumari kuwa siri kuu ya Mungu itawekwa wazi baada tu ya mjumbe au nabii wa mwisho kuwa tayari kuihubiri Injili. Hebu na tumtumie malaika huyo sasa, malaika wa saba, katika kujua sehemu ndogo ya siri hiyo ya Mungu. Yeye anasema nini kuhusu mwisho wa ulimwengu? Jina lake ni WilliamBranham, nabii wa Bwana ambaye asubuhi moja ya mwaka 1933, muda ambao alikuwa akijiandaa kwenda hudumani, alionekana kupitiwa na usingizi mwepesi sana. Katika kipindi hicho Mungu alimpa ono, na katika ono hilo alilopewa na Mungu alifanikiwa kuyaona matukio makuu saba, matukio ambayo hayana budi kutokea kabla ya mwisho wa ulimwengu kufika. Na matukio hayo ikawa ni alamu kwetu kwamba tutakapoyaona hayo tujue tunakoelekea. Yako ambayo yamekwisha tokea tayari, yako ambayo pia yanatarajiwa kutokea. Karibu sasa katika simulizi hii ya maono saba ya nabii. Ono la kwanza. Katika mwaka huo, nikimaanisha mwaka 1933, nabii huyo aliona kwamba utawala wa kimabavu wa Italia ukiongozwa na Benito Mussolini, na dikteta huyo angevamia nchi ya Ethiopia, na nchi hiyo ya Ethiopia ingeanguka kwenye miguu ya dikteta huyo Mussolini. Sauti hiyo ya ono haikuishia hapo, kwa sababu sauti pia iliendelea kutabiri mwisho mbaya wa dikteta huyu Mussolini, kwamba angekufa kifo cha aibu sana na watu wake mwenyewe wangemtemea mate. Na baada ya kitambo mtawala huyo aliibuka kama tunavyojua, na ilipofika tarehe 25 Julai ya mwaka 1943, mtawala huyo kama ilivyo kwenye historia aliuawa kwa kifo cha aibu sana, sawasawa na ono aliloonyeshwa ndugu Branham. Hilo ni ono la kwanza na lilikwisha kutukia tayari. Vipi kuhusu ono la pili? Aliona kitu gani hasa? Ono lililofuata alionyeshwa nchi ya Amerika ingeburutwa katika vita vya dunia dhidi ya Ujerumani, vita ambavyo vingeongozwa na raia wa Australia Bwana Adolf Hitler. Ukiachana na ono la kwanza, ono hili lilimtajia mpaka jina la kiongozi huyo. Ile sauti aliyoisikia iliendelea kumwambia kuwa vita hivyo vya kutisha vingemwangusha Hitler, naye angefikia mwisho usioeleweka kabisa. Lakini pia ndugu Branham alionyeshwa mstari wa Siegfried ambao idadi kubwa ya uhai wa Amerika wangelipia.
Na ono ilimalizia kwa kubashiri Rais wa Marekani Franklin D. Roosevelt angetangaza vita dhidi ya Ujerumani, na kwa kufanya hivyo angechaguliwa tena kwa ajili ya kipindi cha awamu ya 4. Baada ya kitambo kidogo, matukio yalienda sawia kabisa kama tujuavyo. Mwaka 1945 kiongozi Adolf Hitler alikufa katika kifo kisichoeleweka, sawasawa kabisa na ono aliloliona malaika huyo. Na hilo ndilo ono la pili limekwisha kutukia. Vipi kuhusu ono la tatu? Ono la tatu lilionyesha kuwa ingawa kulikuweko na itikadi tatu, yaani ufashisti, unazi na ukomunisti ulimwenguni, basi itikadi zile mbili za kwanza, yaani ufashisti na unazi, zingekuwa si chochote, maana itikadi ile ya ukomunisti ingepata nguvu na kuzishinda hizo zingine mbili. Lakini ile sauti haikuishia hapo. Pia ilimshauri kuitazama Urusi kuhusika kwa baadaye, kwani ufashisti na unazi ungeishia kuwa ukomunisti. Na hii kama tunavyojua mpaka leo ilikuja kutokea kama ilivyo kwenye historia. Na kipindi hiyo sauti inamwambia aiangalie Urusi, kwa wakati huo ilikuwa bado ni USSR, kwamba baadaye ingekuja kuwa na madhara. Na hilo likapita. Hilo ni ono la tatu. Vipi kuhusu ono la nne? Ono la tatu lilitimia. Ono la nne aliona nini? Sehemu ya ono hili ilitabiri kuwa baada ya vita hivyo vilivyotabiriwa kutakuwa na maendeleo makubwa sana ya kiteknolojia, na hili lilionyeshwa kwa mfano wa kuweko na gari lenye umbo la yai likiwa na paa la plastiki likitembea kwenye barabara nzuri, huku likiongozwa na rimoti iliyo mbali na gari lenyewe. Alionyeshwa gari hilo halikuwa na usukani kabisa ndani yake, na watu walikuwemo ndani ya gari hilo walionekana wakicheza mchezo kama drafti. Kwa sasa teknolojia hii inaonekana wazi na kila mmoja, jambo ambalo lilikuwa ni ngumu sana na nadra sana kuaminika katika kipindi hicho cha mwaka wa 1933, kipindi ambacho maono hayo yalimjia nabii huyo. Vipi kuhusu ono la tano? Sehemu ya tano ya ono ilihusisha hali ya mwanamke wa ulimwengu. Katika ono hili ilionyesha kutokea kwa mmomonyoko mkubwa sana wa maadili, na hasa kwa wanawake kwa kasi kubwa sana. Na hatimaye ile ono lilimwonyesha yule mwanamke akiwa uchi kabisa na kuacha kipande kidogo tu cha nguo takriban chenye ukubwa wa jani la mtini katika mwili wake, jambo lililopelekea kushuka kwa hadhi yake, kuharibika kwa mwenendo wa wote wenye mwili. Pia upotofu mwingi uliongezeka duniani. Kama tunavyoyaona maadili ya asilimia kubwa sana ya wanawake wa leo ni tofauti sana na maadili ya wanawake wa kipindi hicho, nikimaanisha kipindi cha mwaka 1933. Sehemu ya sita ya ono, ndugu Branham alionyeshwa mwanamke mrembo sana akitokea katika taifa la Marekani, akivalia mavazi ya kifahari sana na akapewa mamlaka makuu. Alionekana ni mzuri sana kwa umbo, lakini kulikuweko na ugumu kumuhusu mwanamke huyu ambao hauelezeki. Ila kwa jinsi alivyoonekana, alikuwa ni mkatili sana, mwovu na mwelevu. Alitawala nchi kwa mamlaka yake, naye alikuwa na mamlaka kamili juu ya watu. Ndugu Branham alibashiri kuwa mwanamke huyu angewakilisha mfano wa shirika fulani la kidini linalohusishwa na maandiko, mfano kanisa Katoliki kama inenavyo Ufunuo 17. Ingawa sauti ile iliyomwambia haikuelezea zaidi sana kuhusu mwanamke huyo kwamba alikuwa ni nani hasa, lakini ndugu Branham alijisikia tu kubashiri kuwa mwanamke huyu anaweza kuwa anawakilisha kuinuka kwa kanisa Katoliki la Kirumi, na hayo yalikuwa ni mawazo yake.
Hilo lilikuwa ni ono la sita. Naomba uniandikie kwenye comment section, je, ono hili limekwisha kutimia au bado? Kisha tunaendelea na ono la saba. Sehemu ya saba ya ono hili, sauti ile iliyokuwa inasema naye katika ono ikamwambia kwa mara nyingine tena atazame. Na alipogeuka akaona kukawa na mshindo mkubwa sana ukaipasua nchi yote na kuiacha nchi ya Amerika ikifuka moshi. Vurugu ya maangamizi kwa kadri ambavyo jicho lingeweza kuona. Hapakuwepo na chochote isipokuwa mashimo, mabaki ya vifusi yakifuka moshi, na hakuna mwanadamu alionekana. Hakika huo ndio mwisho wa ulimwengu. Na baada ya hapo yale maono yote yaliondoka. Hayo ndiyo maono yalionekana na ndugu Branham. Lakini jambo la kuangalia, ikiwa baadhi ya maono yamekwisha kutokea, ono la saba bado halijatokea, maana siku litakapotokea, basi hiyo siku itakuwa ndio mwisho wa ulimwengu. Na ono hili ni lazima litokee, kwani maono mengine aliyaona na yakatokea. Je, litakapotokea ono la saba utakuwa wapi hasa? Je, umemwamini Kristo na umebatizwa katika ubatizo wa kweli kwa ajili ya ondoleo la dhambi zako zote? Na nina hakika hakuna ubatizo mwingine ambao utakufanya uondolewe dhambi zako zaidi ya ubatizo wa maji mengi kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Je, una Roho Mtakatifu? Basi baada ya kuyasikia hayo, piga hatua, maana wakati umeenda sana zaidi ya tunavyoweza fikiria. Na hivi karibuni ono la saba litatimia na litahitimisha dunia. Mungu akubariki sana. Bye bye.